Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbi Musa wa Harun. Thumma salatu wassalam ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, mutabi'una al-a'izza al-ikhwan, ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma zake subhanahu wa subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye ameelezwa na kusifika katika kitabu chake Allah tabaraka wa taala pale Allah aliposema warafa'na laka dhikrak. Ikhwan, ndugu zangu, ama leo ni sehemu ya pili ya kipindi changu nilichokianza wiki iliyopita ile, ambao leo nakuja tena kumalizia kwa idhini yake subhanahu wa subhana. Ikhwan, ndugu zangu, kipindi kilichopita kilikuwa kinaitwa Tihabul Barbakh, maumivu ya kiungo kinachoitwa barbakh, ambako kipindi kile cha kwanza nimeeleza barbakh ni kiungo gani. Barbakh ni kiungo kinachobeba na kuhifadhi mbegu za kiume katika mwili wa mwanamume, ambacho nje yake kimezungukwa na kigozi, ndicho kivazi chake, ambacho kile kigozi kinaitwa kisi safni, ambapo barbakh na kile kigozi na vikorokoro vingine vilivyoko mle ndani, kwa ujumla wake sisi wa Tanzania tunaita makende. Kwa hiyo nilikuwa naelezea maumivu ya barbakh yaliyomo ndani ya makende ya mwanamume ambayo inamletea mushkili mkubwa. Leo ni sehemu ya pili ya somo hilo. Nisikilize baba yangu hapa, nakusudia mambo mazito sana yanaweza kukutokea katika maisha yako ya system nzima ya kizazi chako, kwa huruma yake subhanahu wa ta'ala, na tukajua namna gani ya kuweza kujisaidia. Ikhwani, ama leo naendeleza kumnukuu mwanawazuoni Daktari Taha Hassan akiendelea, na hapa ni sehemu ya pili na malizia maneno yake. Anasema, mataa tazuru tabibe, ni muda gani mtu anatakiwa aende kumtembelea daktari? Muda wa kwenda kumtembelea daktari kwa sababu tu ya barbakhu zako zimeleta matatizo. Anasema la tatajahali mutlaqa atawarrumu au alamu sufnu alladhi yumkinu huduthihi bisababi adadi min alhalati. Anasema usifanye ujinga hata siku moja, ukadharau hata siku moja, pindi unapoona maradhi katika makende yako, pindi unapoona maumivu katika makende yako, pindi unapoona shida katika makende yako, usije ukadharau hata siku moja. Inatakiwa uweze kufanya jitihada za maksudi kuweza kuliondosha tatizo, kwa sababu kuna uwezekana yakatokea sababu nyingi sana za hali za aina tofauti tofauti katika system nzima ya kizazi chako, ambapo anasema yatatallaba بعضها علاج فورا للتجنب حدوث ضرر دائما. Nasema katika hali ya namna hiyo inatakiwa ufanye jitihada za makusudi za kutafuta tiba kwa haraka sana, ili litajannubi huduthi dararin daima, ili kujilinda kuweza kupatwa na madhara ya muda mrefu. Idha kana alamu sufnu shadid, sasa nasema itakapokuwa maumivu ya sufnu au kisi safni shadid, lile lijigozi la nje la yale makende yale, lile ngozi la nje lilobeba yale makende yenyewe, kutakapokuwa na maumivu makali sana, anasema fatlubu mualijatan taria, basi fanya haraka kumtafuta mtabibu. Kwa nini? Idhhab ila tabibi idha kunta tuani alaman au ifrazati min alqadibi inda albauli. Lakini pia ili uweze kwenda kumuona daktari ni kipindi ambacho utakapoona vile vile ifrazat, maumivu makali katika makende, lakini pia ule uume wa mwanamume kuwa unatokwa tokwa na majimaji katika mdomo wa uume wa mwanamume, maji ambayo sio rasmi, maji ambayo sio ya kawaida. Hiyo ni dalili mojawapo inakwambia sasa, kwa dalili hii inatakiwa uende ukamuone daktari mapema, la sivyo utaenda kuumia na system nzima ya kizazi utaenda kukiharibu, lakini pia nguvu za kiume zitakuondoka na mambo kadha wa kadha yatatokea. Na ndio maana mwanachuoni huyu Taha Hassan, doktor huyu, akaweza kuelezea mimea, na mimi katika hiyo mimea nikaweza kukusanyia katika package hii na nikaiita Msasa Mpeke. Kwa hiyo naambie Sheikh Hamis Suleimani, na mimi nataka dawa ya Msasa Mpeke. Ikiwa kama unaona maumivu katika makende yako, ukiona kama kuna kuwaka moto katika makende yako, ukiona makende yako kama yamekuwa ngozi yake imekuwa ni ngumu kweli kweli na mabaka mabaka, ukiona makende yako yamekuwa kama yanatoa unga pindi unapoyakuna, ukiona makende yako moja kubwa lingine dogo, ukiona makende yako moja limepanda juu lingine limeshuka chini, ukiona makende yako yameingia ndani yamepotea kabisa, ukiona makende yako yanakuwa na hali za aina tofauti tofauti, naambie Sheikh Hamisi, kwa namna ulivyoeleza katika kipindi chako kile, na mimi nataka dawa ya Msasa Mpeke. Ikhwani, ndugu zangu, ama mwanachuoni Daktari Taha Hassan anaendelea kuelezea, anasema sababu zinazompelekea mtu kupata shida katika makende yake. Anasema tashmulu asbabu tihabul barbakhu mayali, vitu vinavyopelekea kupata maumivu ya makende ni kama haya yafuatayo. Na wewe nisikilize ndugu yangu, inawezekana katika dalili hizi tano nitakazokueleza, kuna kitu cha muhimu sana unaweza kugundua katika hali ya namna hiyo kwamba ndicho kimechopelekea wewe kupata maumivu ya makende. Ama mwanachuoni anasema al-adawiyya al-manqulati al-jinsiya, kwanza ni hali ya kupatwa na bakteria wa kuambukiza katika njia ambayo isiyokuwa ya kawaida, ambayo kitaalamu wanaita STI, kama vile sailani wal kilamidia. Anasema sailani na kilamidia, ambao wote hawa ni aina za bakteria. Anasema huma sababan al-akthar shuyu'a al-iltihab al-barbakh fi ash-shabab an-nashatin al-jinsiya. Sema hii ni moja ya sababu ambayo inapelekea watu kupatwa na maumivu ya makende, na hasa kwa vijana wenye umri wa kuanzia miaka 18 kwenda mpaka miaka 35. Hapa katikati panakuwa na mambo mengi sana yanapatikana. Lakini pia hapa hapa pia mwanachuoni ameeleza kwamba pia na wale ambao wanaopenda kuwaingilia wanamume wenzao kinyume cha maumbile, wale ambao wanapenda kuwaingilia wanawake wao kinyume cha maumbile, hii inapelekea huyu mwanamume anatoka na bakteria amewakusanya wengi sana katika uume wake, na hapo ndipo panaenda kuzalisha maradhi mengi sana kukimbilia katika ile barbakh, ambao hii barbakh, kiungo cha barbakh kinachopatikana ndani ya makende yako, ndipo panapopatikana pia ulinzi na uhifadhi wa mbegu zako za kiume. Kwa hiyo usije ukashangaa ukaona kwamba mwanamume wewe hata kuzaa huzai, kumbe kwa sababu tayari mbegu zako zimeshaathirika kutokana na bakteria waliopo ndani ya makende yako. Ama dalili ya sababu ya pili na kupelekea wewe kukufikisha hapo ulipo, tunasema halatu adawi al-ukhra, maambukizi mengineyo mengine. Anasema kad tantashiru albakteria min jihazi albauliya au alburustata min makani aladawiyya ila albarbakh. Anasema upo uwezekano kabisa wa bakteria kusambaa katika jihazi albauli, katika system nzima ya mkojo, au alburustata, au wale bakteria kusambaa katika prostate zako, au yani maana yake tezi dume, wakaenda kushambulia kwenye tezi dume. Min makani aladawi ila albarbakh, kutoka hapo kwenye mkojo na kwenye tezi dume kwenda moja kwa moja mpaka kwenye barbakhu yako, kiungo kilichopo ndani ya makende yako. Kwa hiyo anasema kadhalika, hivyo ndivyo itakavyokuwa. Fa innal adawi alvirusi, kwa sababu maambukizi ya virusi, kafairusin hasabati yumkinu an tu'thira ila ittihabi albarbakhi, kama jinsi virusi vya hasaba vinaweza kuleta athari katika maumivu ya barbakhu zako. Kisha akasema dalili, sababu ya tatu ambayo ilikupelekea wewe kupata matatizo katika barbakh, anasema ni wujudu albaulu fil barbakh.
Wujudu albaulu fil barbakh, yani tihabu albarbakhu alkimiaiya, ni mtu kupatwa na mkojo katika barbakhu zake, yani huku kwenye makende huku kukaja kutokea kukawa na mkojo, wakati mkojo asili yake unakaa kwenye kibofu cha mkojo na ukitoka kule unapitiliza moja kwa moja kwenye mirija na kwenda kutoka nje. Sasa ikiwa kwamba wakati unapita ule mkojo, wakati mwingine unakuwa tena unaenda tena unashuka kwa chini unakuja kuingia kwenye barbakhu, hilo ni tatizo kwa sababu bakteria wameshashambulia. Kitaalamu inaitwa tihabu barbakhu kimiaiya. Anasema tahaduthu tilka alhalatu indama yatadaffaqu albaulu ila warai wusul albarbakh. Anasema hali hiyo ya mkojo kuchanganyika kuingia katika barbakhu yako, maana yake ni hali ambayo inatokea yatadafuqu albaulu ila warai wusul albarbakh, ambao ule mkojo umeenda ukajipenyeza na kupitia kwa nyuma, ambapo ukaja kukutana na kiungo cha barbakh, na ulipokutana kiungo cha barbakh, kwa hiyo ikawa kama mkojo umeenda kujichanganya kule. Wayumkinu an yakuna dhalika bisababu rafu wazni athqila au hazqi, hali hiyo ya kupelekea wewe kuingiliwa na mkojo sehemu ya kiungo chako cha barbakhu, wakati sio hali halisi ya mkojo kwenda sehemu ile, ni kwa sababu ya uinuaji wa vitu vizito vizito. Watu wenye kuinua vitu vizito vizito wana sababu kubwa sana ya kuweza kukutwa na hali za namna hiyo. Kwa hiyo hata wewe unainua mavyuma huko gym na nini, fanya kiwango maalum tu cha uinuaji wa vyuma. Lakini hata wewe ambao unabeba mizigo mizito, magunia mazito, sijui gunia la viazi vitamu, gunia la vitunguu, jitahidi kuwa makini sana katika hilo. Inawezekana ikawa ni sababu mojawapo ya kuletea matatizo ya makende au vitu vingine vyovyote ulivyokuwa ukivinua wewe utakuwa unajua, lakini hii ni moja inayopelekea wewe kupata matatizo katika makende yako. Ama sababu nyingine tunasema sadamat, kujigonga. Yumkinu liisabati arbiyati an tusabbiba tihabi albarbakh. Anasema sababu ya kujigonga makende inawezekana kabisa ikawa ni sababu ya kupata maumivu ya makende. Lakini pia kitu kingine, sababu nyingine ambayo ni ya mwisho, mwanachuoni Daktari Taha Hassan anamalizia, ambayo inakupelekea wewe kupata maumivu ya makende, anasema mardhu sallu, ni maradhi ya TB. Mtu anapokuwa na maradhi ya TB, anasema fi halati nadira, katika hali ambayo iliyokuwa ni ya nadra sana, yumkinu litihab albarbakhu an yahdutha bisababi adawi sallu. Anasema inawezekana maumivu ya makende yakatokea kwa sababu ya kupatikana virusi au bakteria wa kuambukiza wa TB, nao wakapelekea mtu akapata matatizo katika makende yake. Ukiona hali hiyo, naambie Sheikh Hamisi Suleimani, nahitaji dawa ya msasa mpeke ili na mimi niende kuondosha tatizo hilo katika mwili wangu. Lakini mwanachuoni Daktari Taha Hassan akasema awamilul khatir, mambo ambayo yaliyokuwa ni hatari sana katika hili ambalo na wewe unatakiwa uwe makini nalo. Anasema ni kama haya yafuatayo, nisikilize ndugu yangu, ili uweze kujilinda usiweze kupatwa na matatizo katika system nzima ya kizazi chako na hasa katika system ya nzima ya makende yako. Mwanachuoni anasema tu'ruduka ba'du sulukiyati aljinsiya allati yakun an tuaddi ila adawi almanqulatu aljinsiya, yanaweza yakakudhihirikia mambo mengi sana katika hali ya mapito yako ya kijinsia. Leo umepita kwa huyu, leo umepita kwa yule, leo umepita kwa yule na kadhalika, ambayo yakakupeleka tuaddi ila hadawi almanqulatu aljinsia, yakakupelekea kwenda kupata maambukizi ya bakteria wanaopatikana kwa njia ya kijinsia. Ila khatar alisabati biitihab albarbakh almanqulati aljinsiya bima fi dhalika, ikakupelekea kwenda kupatwa na maumivu ya makende yako, kwa sababu makende hayo yamepata vitu ambavyo ni manqula, vitu ambavyo ni vimehamishwa, yani maradhi hamisho. Maradhi yametoka kwa huyu yakaja kwa huyu. Kwa hiyo yametoka labda kwa mwanamke yamekuja kwako wewe yakaenda kuathiri kile kiungo cha barbakh, au Yametoka kwa mwanamume yamekuja tena kwako wewe, yakaja kuathiri kwako. Sasa moja ya vitu ambavyo ni hatari sana ambavyo inatakiwa ujilinde navyo sana, mwanazuoni anasema mimarisatul jinsia ma'a shariki almusabi biladawi manqulatul jinsia, jilinde sana na kuweza kufanya tendo la ndoa pamoja na mshirika wako ambaye amekushapatwa na virusi wa kuambukiza wa kijinsia. Huyo anaweza akaja kuletea maumivu ya makende. Kwa hiyo hii ni moja ya kitu hatari ambayo inatakiwa ujilinde nacho. Ama kitu kingine cha pili kinachotakiwa ni jambo ambalo ni la hatari na inatakiwa ujilinde nalo, mamarisatul jinsia biduni waqin dhakari, ni kufanya tendo la ndoa bila kinga ya aina yoyote. Kwa hiyo inatakiwa uwe makini sana, kwa sababu kufanya tendo bila kinga ni hatari sana sana. Labda awe ni mkeo ambaye ni wa halali yako, unajua wewe ni salama na yeye ni salama. Lakini kitu kingine tunasema wujudu tarikhu lisabati al-amrad al-maqulatu jinsia, ni hali ile ya mtu aliyepatwa na virusi ambukizi wa tendo la ndoa, tena waliodumu kwa muda mrefu, ambapo hajaenda kutibia katika kwa matabibu. Kitendo hicho huyu anakuwa amesheheni virusi wa kutosha tu ambao anaweza kukuambukiza ikawa ni hatari katika maisha yako. Kwa hiyo ukiona hali za namna hiyo, naambie Sheikh Hamis Suleimani, nataka dawa ya msasa mpeke. Lakini mwanachuoni akasema watadhamanu awamilu khutura alisabati biittihabi albarbakhun ghairu manqul jinsiya ma yali. Anasema yapo mambo mengine mengi nayo ambayo yanaweza yakawa ni mambo hatari zaidi ya kuleta tatizo la katika makende yako, ambayo mambo hayo ambayo ni mazito, si katika mambo si katika mambo ya maradhi ambukizi, bali ni maradhi mengineyo ambayo nayo pia inaweza kuwa ni hatari ambayo kuja kusababisha makende yako ndani yake kile kiungo cha barbakh kuja kuleta shida. Mwanachuoni anasema wujudu, anasema sababu ya kwanza, kitu cha kwanza kilichokuwa cha hatari anasema ni wujudu tarikhu lisabati biittihabi burustata au jihazi albauli, ni mtu kuja kupata ile hali ya maumivu ya kupata maumivu ya tezi dume au system nzima ya mkojo wake. Mtu anapokuwa na maumivu au maradhi ya tezi dume au ana shida katika system ya mkojo ya haja ndogo, basi mtu huyu yupo katika hatari kubwa sana kuelekea kwenda kupatwa na tatizo katika makende yake. Ukiona hali hiyo kama unayo ya tezi dume unayo au una tatizo katika system ya mkojo, basi niambie Sheikh Hamisi Suleimani, nataka dawa ya msasa mpeke ili kwenda kuweka hali salama. Lakini kitu kingine ambacho kilichokuwa ni cha hatari mwanachuoni anachokimalizia anasema ni wujudu tarikhu bil ijraati tibi tu'thiru fi jihazi albawli mithlu idkhali qistaratin bawliyan au mindhari ila alqadib. Anasema ni ile hali ya mtu kufikiwa na ile tarehe ya kitabibu kwenda kufanyiwa matibabu, kama ishawahi kutokea katika maisha yako, ambayo ile tarehe ya kitabibu ambayo imeleta athari katika jihazi ya system ya mkojo, ambayo mithlu idkhal alqistar qistaratin bawli au mindhari ila alqadib, kuingizwa nini ile kijiti, yani chombo maalum katika lile ule mdomo wa uume wako, kuingizwa chombo maalum katika ule mdomo wa uume wako, na kile chombo maalum kikasokomezwa ndani zaidi ili kwenda kuzibua ule mrija wa uume wako, ambao mrija umeziba kwa sababu ya tabia yako mbaya. Umependa sana kuwaingilia waume wenzako kinyume cha maumbile, umependa sana kuwaingilia wake zako au wanawake wenginewe kinyume cha maumbile, ikapelekea hali ya namna hiyo. Lakini au akasema hali hiyo itakupelekea kupatwa tatizo katika makende yako. Ama tatizo lingine ni kwamba ukawa umepigwa bomba tuseme, yani ukawa umepigwa bomba katika uume wako ili kusafisha ile njia.
Kitendo hicho nacho kitakuja kusababishia kupata maumivu ya makende yako. Kwa hiyo hizi ni sababu ambazo si ambukizi, bali ni sababu ambazo we mwenyewe inatakiwa edha uachane nazo, edha uziweze kuzitibia moja kwa moja na ziweze kuondoka kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala. Naambie Sheikh Hamisi Suleimani, kiukweli na mimi nina matatizo mazito katika makende, naomba nipate dawa ya msasa mpeke. Wala hata usiniambie kwamba na ulikuwa ukifanya hivi ukifanya hivi, la, wewe niambie tunataka dawa ya msasa mpeke, najua nini shida ambayo iliyopo katika afya yako. Basi biidhnillahi tabaraka wa taala nitakupa dawa hii inaitwa msasa mpeke. Ama kitu kingine kilichokuwa ni hatari nje ya maambukizi, anasema qadibu ghairi mukhattanu ghairu mukhattanu au tashawuhu tashrijia fi jihazi albauliya, ni ule uume ghairi mukhattanu, uume uliokosa kufanyiwa suna. Uume uliokosa kufanyiwa suna una hatari sana ya kutengeneza matatizo katika makende ya mwanamume. Au tasharruhu tashriji, au mtu kuja kupatwa na tatizo la ashariji, yani ile bawasiri katika mfuniko wa sehemu wa uchi wa nyuma, ukawa una matatizo. Huyu ana uwezekano wa kuja kupata matatizo katika makende yake pia. Lakini pia kitu kingine, au fi jihazi albaulia, au akawa na tatizo katika system nzima ya haja ndogo, naye ana asilimia kubwa ya kuja kupatwa na matatizo katika makende yake. Naambia Sheikh Hamisi Suleimani, hiyo mada yako imenigusa, na mimi makende yangu hayako sawa, makende yanauma, makende yamekuwa yanavimba, makende moja kubwa moja dogo, makende mawili yote yanazama ndani, makende haya yanakuwa yanawaka moto, makende ninakuwa najikuna sana, makende nahisi kwamba ngozi yake imekakamaa na mambo mengine mengi kabisa, hata nguvu za kiume nimekosa kabisa. Basi niambie niweze kukupatia dawa inaitwa Msasa Mpeke, itaenda kukuondoshea matatizo hayo kwa idhini yake la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Ama kitu cha mwisho kabisa ambacho ni cha hatari kabisa ambacho na mimi nakifungia leo hii, kama jinsi alivyoeleza mwanachuoni Daktari Taha Hasan, anasema tadakhumu alburustata mimma yazidu min khatar alisabati bihalat aladawi fi almathanati wa ittihab albarbakh. Anasema tadakhumu alburustata ni mtu kuwa amevimba prostate yake iliyovimba, mtu ambaye aliyevimba tezi dume ana asilimia kubwa ya kuja kupatwa na maradhi au matatizo katika makende yake. Mimma yazidu min khatar alisabati bihalatin adawiya fi almathana wa ittihab albarbakh. Kitendo hicho cha kuvimba prostate au tezi dume kinaweza kampelekea hatari kubwa sana ya hali ya kupatwa maambukizi katika mathana, katika kibofu cha mkojo, wa ittihab albarbakh, na maumivu ya makende yake. Katika hali ya namna hiyo, ukiziona hatari hizo zipo kwako, naambie Sheikh Hamis Suleimani, mada umeongea imenigusa kwa hakika, na mimi yote hayo uliyosema ninayo, basi biidhnillahi tabaraka wa taala na mimi nataka niweze kupata tiba. Niambie Sheikh Hamisi, naitaka msasa mpeke, basi na mimi nitakupa dawa hii inaitwa msasa mpeke, biidhnillahi tabaraka wa taala itaenda kutengeneza system nzima ya makende yako namna yalivyo, kama kuna bakteria, kama kuna vitu gani ndani yake, lakini pia hata system nzima ya kizazi chako wewe mwanamume kitaenda ukaa sawa kwa idhini yake subhanahu wa subhana. Ikhwani, kabla sijakuaga nikwambie hapo chini ya video yako kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe. Yabonyeze maandishi hayo mara moja, kisha itakuja alama ya kengele, nayo hiyo tena ibonyeze mara moja. Hiyo itakufanya mimi na wewe tuendelee kuona familia wa channel yetu hii pendwa biidhnillahi tabaraka wa taala. Nikuage kusema dumu fi riayatillahi wa amnih. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.